Ninamshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, akaniweka katika utumishi wake.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, karibu katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika ya 15 ya mwaka B wa Kanisa. Masomo ya Dominika hii yanafanya mwendelezo wa dhamira ambayo tuliisikia Dominika iliyopita, ya kwamba Mungu anaita na kutuma watu kuhubiri habari njema ya wokovu. Zaweza kuwepo changamoto mbalimbali katika kutekeleza kazi hiyo, lakini hizo haziwezi kuizuia kazi ya Mungu kusonga mbele. Aidha, tunaweza kujitazama na kuona kuwa hatustahili kwa kazi ya Mungu, lakini tunakumbushwa kwamba ni Mungu ndiye anayetustahilisha na kututegemeza kwa neema yake. Tu watenda kazi pamoja na Mungu katika kuujenga ufalme wake.
Somo katika kitabu cha nabii Amos. Amazia alimwambia Amos, ewe mwona, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabili huko, lakini usitabili tena huku Bethel, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amos akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda ukawatabilie watu wangu Israeli. Neno la Bwana.
Matendo yenu yakaonekane kwa watu wangu wote, ili watu wote wajue kwamba mimi nimewatuma. Maneno yenu yote yakahubiri amani.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana.
Katika somo la kwanza tunasikia kidogo kuhusu wito wa nabii Amos, mtu kutoka kusini aliyefanya kazi ya kuchunga mifugo na kulima mikuyu. Amos hakujua habari yoyote ya kuwa nabii, maana halikuwa jambo ambalo alijifunza, bali ulikuwa ni wito alioupokea kutoka kwa Mungu. Hakuwa na mafunzo yoyote yale kwa kazi hii, bali neema ya Mungu iliyomstahilisha na kumwezesha kufanya kazi hii. Na pamoja na kwamba Amos hapokelewi vizuri upande wa kaskazini ambapo alikuwa akifanya kazi yake ya unabii, bado anadumu katika kazi yake akijua kwamba hakujiita mwenyewe, bali ni wito alioupokea kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeita na yeye anatuma watu kufanya kazi yake, na wote wanaohubiri wanahubiri kwa jina la Mungu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatoa shukrani na baraka akimsifu Mungu kwa yale yote aliyolijalia kanisa lake. Mtume Paulo anakazia ukweli kwamba sisi ni chaguo la Mungu mwenyewe kwa njia ya Kristo Yesu ambaye ametukomboa kwa kumwaga damu yake msalabani. Sisi ni wana wa Mungu na ni mali yake Mungu. Mungu ametuita kwake kwa sababu anatupenda. Na hata kama tutapitia magumu na changamoto nyingi, hatuna sababu ya kuogopa kitu, maana sisi ni mali yake na ametuchagua kabla hata ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili tupate kuwa watakatifu na bila doa mbele yake katika upendo. Katika Injili tunasikia mitume walioitwa na Yesu na sasa wanatumwa kwa mamlaka ya Mungu kwenda kuhubiri na kupunga pepo wachafu. Kama ilivyokuwa kwa Amos na Paulo, ndivyo ilivyo kwa mitume hawa wa Yesu. Hawakujituma wao wenyewe, bali wanapokea utume na mamlaka kutoka kwa Yesu mwenyewe ambaye mwanzo aliwaita kwake. Ujumbe huu ni ule ule ya kwamba anayeita na kutuma ni Mungu mwenyewe. Zaidi ya hayo, Yesu anawaelekeza kuwa wasitegemee sana vitu katika utume wao, bali waongozwe na utayari, moyo wa shukrani na bidii katika kazi waliotumwa kuifanya. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, katika Dominika hii sisi sote tunatiwa moyo ya kwamba sisi ni chaguo la Mungu na tumeitwa kuwa watendakazi pamoja naye. Sisi tumeitwa kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, si kadiri tunavyopenda sisi, bali kadiri anavyotutaka Mungu kufanya. Kila Mkristo ana wajibu wa kuhubiri Injili pale alipo na kwa namna yake ya maisha. Kila mmoja ni mtendakazi pamoja na Mungu. Kila mmoja ameitwa kumshuhudia Kristo kwa maisha yake. Lazima tuwe na vipaumbele katika utume wetu. Kama vile ilivyokuwa kwa mitume, ndivyo inavyopaswa kuwa kwetu sisi. Yesu anapowatuma mitume wake kwenda kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, kupunga pepo wachafu na kuponya wagonjwa, anawasisitiza jambo moja la msingi, ya kwamba wajielekeze zaidi katika mambo ya utume waliopewa na si katika kujikusanyia vitu. Anawataka pia wawe na moyo wa shukrani, kile ambacho kitawekwa mbele yao wakipokee. Sisi nasi tunapaswa kukumbuka kuwa tumeitwa kuwa watakatifu. Huo ndio wito wetu msingi. Tunapomshuhudia Kristo, lazima tulizingatie hilo kama kipaumbele chetu. Yanaweza kuwepo mambo mengi ambayo tunatamani kuyapata au ambayo tunayapokea katika kufanya kazi hiyo ya kumshuhudia Kristo. Lakini daima tukumbuke kwanza tumeitwa kuwa watakatifu na kuwaelekeza wengine katika njia hiyo ya utakatifu na ya uzima wa milele. Huo ndio unaotuunganisha na Mungu aliyetuita kwa kusudi lake. Utakatifu ndio wapaswa kuwa dira yetu katika yote tunayoyafanya. Zaidi ya hayo, tuwe faraja kwa wengine tunapoifanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inapaswa kuleta tumaini kwa watu.
Mitume walitumwa kuhubiri Injili, wakatoa pepo wengi na kuponya magonjwa. Yote haya waliyafanya kama sehemu ya kuleta tumaini na faraja kwa watu. Tuombe neema ya Mungu ili kuishi kwetu Kikristo kuwe chachu ya amani na matumaini kwa wale wote tunaokutana nao tunapomshuhudia Kristo. Na kutakia Dominika njema na Mungu akubariki. Kwa niaba ya Shemasi Achilles Narcis Charukula na Angela Rwezaula, mimi ni Padre Andrew Mlele Mtaki. Tumsifu Yesu Kristo. Laudetur Jesus Christus.
Umetutuma kuhubiri habari njema ya wokovu, hatutachoka kukusifu, tukiziimba sifa zako tukisema, wewe uliye Baba mwenye uweza, umeviumba vyote kwa mkono wenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe daima, e Baba, upewe sifa hata milele. Uhimidiwe,